Na nimeshaagiza madeni, nahitaji niyapate madeni yote mpaka mwisho wa mwezi huu, tujue nani anaidai halmashauri ya Mbarali ili alipwe. Uzuri wa serikali yenu anayeongoza Dr. Samia Suluhu Hassan ina fedha, tumpigie makofi rais wetu, ina fedha. Kwa kuendelea kudai wakati serikali ina fedha na fedha zimeletwa, zingine tunazikusanya hapa na zenyewe za Mheshimiwa Rais, sio sawa. Kwa tunaomba madai yote yaliyopo, yoyote yale unadai, leta madai yako tulipe. Haimaanishi kwamba hautambui kwamba kitu gani unaagiza. Kwa mfano, mtu anataka kununua rimu ya karatasi. Mfumo huu haujasema ni lazima utangazie dunia nzima. Kwa mfumo huu ukiwa unataka kununua kitu ambacho kiko katika mazingira yako na ni mazingira haya haya ambayo kwa kuagiza dunia nzima unaona kwamba unapoteza muda na fedha, mfumo huu una uwezo, wanasema una restrict utangaze kwenye eneo ambalo bidhaa ile inaweza kuipata kiurahisi. Kwa mfano, tuna uwezo wa kusema kwamba tunataka stationery, lakini stationery hizi zipatikane kwa ndani ya wilaya ya Mbarali peke yake. Mfumo unaruhusu. Na tumeelewana eh? Mfumo unaruhusu. Sasa kama mfumo unaruhusu na wewe uko ndani ya halmashauri yetu ya Mbarali na tunahitaji kupata stationery kama unavyosema hizi za karatasi na kadhalika, watu zaidi zaidi watatangaza pale, watawaambia bana, ingia kwenye mfumo na wewe utaona, na wala mtu wa Mbeya mjini huko hataona kwa jambo hilo, mkiamua kutokana na nature ya bidhaa mnazonunua. Kwa hiyo walimu wangu wale ambao wanakuwa wanakuja kupata bidhaa kama hizo, wale usio na wasiwasi nao, watakwambia tayari tumetangaza, na sio wakwambie wewe peke yako, watu watajua kwa sababu wala sio siri kuambieni jamani, ombeni, sio siri wala sio dhambi. Mnaomba, alafu yule mwenye bei nzuri, kwa maana chini ambayo serikali inaona kwa ni bei njema, huyo ndiye anapata na anapata huduma na fedha zake wewe unazipata. Sasa hiyo ni kwa sasa. Yawezekana ulishatoa huduma hata kabla ya mfumo wa NeST huu, haujafanya nini? Haujafanya kazi. Sasa hilo ni deni. Hatumaanishi kwamba kama ulitoa huduma kipindi cha awali na sasa hivi unadai, mtu akwambie sasa nenda kalinda kwenye mfumo wa NeST ndio uingize takwimu zako. Hapana, Mongo. Wewe unadai ile huduma uliyoitoa kipindi kile. Wewe kazi yako ni kuleta takwimu zako, kuleta madai yako ili tushughulikie ulipwe. Mimi kazi yangu kesho naenda kukutana na timu yangu na nishaagiza waniletee madeni yote. Ninayapangia muda madeni hayo yawe yamelipwa. Madeni haya sio lazima yawe ya kule hapo makao makuu, yanahusisha mpaka mashuleni, yanahusisha mpaka kwenye zahanati, yanahusisha mpaka vituo vya afya. Kwa wewe popote pale ulipotoa huduma kwa kipindi cha nyuma hujalipa, leta deni lako. Mimi naunda timu ya kushughulika na mambo kama hayo, na ndio maana nimekuja hapa kwa mategemeo yangu, na ndio maana baada ya hapo nitawaachia namba yangu ya simu. Baada ya hapo, kama wewe unazidi kusumbuliwa, wewe nitumie message kwamba bwana, mimi nilitoa huduma kipindi cha nyuma mwaka jana, mwaka gani, mpaka leo sijalipwa, na napotaka kudai wananiambia nirudi upya NeST, wakati mimi huduma nimeshafanya, nimeshatoa. Tutaelewana.
Asante, naitwa Michael Mwaiteleke, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wilaya ya Mbarali. Tumetoka kwenye kikao cha leo na mkurugenzi juu ya habari ya biashara, lakini katika jambo ambalo kubwa mkurugenzi ambalo amelisisitiza na ambalo amelitoa ni kuhusiana na madeni ambayo tunaidai sisi halmashauri. Baadhi ya wafanyabiashara tunawadai halmashauri, tunavyoidai halmashauri, lakini ametoa ufafanuzi mzuri sana kwa madeni yale ambayo tunadai ya muda mrefu tofauti na mfumo wa NeST. Ametuelekeza kwamba tupeleke madai yetu kwenye ofisi yake Ili madai yetu yalipwe. Lakini jambo la pili, ametoa ufafanuzi juu ya habari ya mfumo wa NeST. Kuna baadhi ya ni kweli ya wafanyabiashara hawajaujua mfumo wa NeST, lakini ametueleza namna ya tutakapokuwa tunaelekezwa namna ya mfumo wa NeST. Kwa hiyo mpaka saizi tunatakiwa kuingia kwa ajili ya kuelekeza mfumo wa NeST, na pindi tutakapoelekezwa na mfumo wa NeST, mfumo wa NeST utakuwa mzuri sana kwa ajili ya kufanya biashara zetu, ili kuto kuepusha zile habari za hapa na pale na za kuto kufanya kazi kwa weledi zaidi.
Ninaitwa Rahma Sofia, Rahma Laitoni Mbilinyi. Mimi ni mfanyabiashara wa stationery. Jina la biashara Farahi Stationery. Kauli ya mkurugenzi nimeipokea kwa mikono miwili. Alafu pili imenipa hamasa katika ufanyaji wangu wa biashara, maana hii changamoto imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu kwamba mna supply vifaa lakini malipo yanaenda slow. Lakini kwa kauli hii ya mkurugenzi wetu mpya, kwa kweli nimeipokea kwa furaha na inanipa matumaini ya kuendelea kufanya biashara.
Mimi naitwa Boaz Nyondo, ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania wilaya Mbarali, na pia ni mjumbe wa baraza la biashara wilaya ya Mbarali. Nasema kwamba kwa mwanzo ambao DED huyu ameanza, angalau anaonyesha matumaini fulani, kwa sababu ukiona mkurugenzi amefika na amehitaji wale watu ambao atafanya nao kazi, kuzungumza nao, kupata kero zao, tayari inaonyesha mwanga fulani kwamba anapenda na anajali kazi yake. Lakini pia ameshaonyesha uwazi kufikia DED kutoa namba zake za simu kwamba unapokuwa na tatizo nini mpigie simu, tayari maana yake kile anachokifanya anakijua. Tatizo ambalo wanakuwepo ni wale watendaji wake, mara nyingi wakuu wa idara, kwamba unaweza kuwa na mkurugenzi na jambo fulani zuri kwa wananchi, lakini wale wakuu wa idara wakaenda tofauti na anavyotaka yeye. Lakini kwa mwanzo huu mimi nimeona vizuri.
Kwa majina naitwa John John Luena, ni kaimu mkuu wa idara ya uwekezaji, viwanda na biashara, halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Katika maelekezo ambayo yametolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa wafanyabiashara wetu ambao tulikuwa kwenye kikao, kwamba namna ya kuwasaidia ili waweze kuingia kwenye mfumo wa NeST kiurahisi ili waweze kutoa huduma kwa jamii pamoja na halmashauri kwa ujumla, ni kwamba tumejipanga maafisa manunuzi, afisa tuseme afisa sheria pamoja na mimi kama afisa biashara, tutakuwa tunakwenda huko huko kwenye maeneo ya hao wazabuni au kwenye kata ambapo wazabuni wanapatikana, tutawaita huko na kuwasajili kule kwenye NeST ili iwe rahisi hata tenda zinapotokea za kuweza kufanya kazi fulani katika halmashauri yetu, kwa iwepo labda kwenye mashule, mahospitali na maeneo mengine, iwe rahisi zaidi kupata huduma hiyo na waweze kupata kila kinachotakiwa kuingizwa kwenye mfumo ili waweze kuqualify, waweze kupata namna gani ya kuweza kutoa hizo huduma kwa ufanisi. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba miradi mbalimbali ya halmashauri na vitu mbalimbali vitakavyokuwa vinahitajika na halmashauri vitapatikana kwa urahisi na kwa muda mfupi, na kwa kufanya hivyo basi mambo mengi ya halmashauri yatakwenda bila mkwamo wowote.